وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa katika babul adhan kwenye kitabu Fiqh Sunna kilichoandikwa na Sheikh Sayyid Sabiq, leo hii insha Allah katika sehemu hii ya mambo ya adhana, wito wanaoitwa Waislamu kwa ajili ya kuja kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu ya sala, tunaingia katika sehemu yake ya tatu, sababu mashru'iyatihi, sababu ya kuwekewa sheria hiyo adhana. Ilikuwa kuwaje hata ikasimama adhana kuwa ni jambo la sheria katika dini, kwamba watu mpaka leo wakitaka kusali itabidi kwanza uanzie wito maalum, ainuke mtu mmoja atamke matamko maalum. Matamko hayo wenyewe waumini wakiyasikia wanafahamu huyo mtangazaji anakusudia nini. Basi wakishasikia maneno hayo, basi moja kwa moja kila mmoja lake hutakiwa analiwacha, anaingia pahala, anastanji, anatia udhu, tayari kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ya wito huo. Sababu mashru'iyati, sababu ya kuwekewa sheria hilo jambo la adhana. Shuria al-adhanu, imewekewa sheria adhana fi sanati al-ula min al-hijra, katika mwaka wa mwanzo tangu mtume kuhama Makka kwenda Madina. Yani katika mwaka ule ule anafika pale Madina, basi sheria ya adhana ikabidi imepatikana. Wakana sababu mashru'iyatihi, na ikawa sababu ya kupatikana sheria ya adhana lima bayanathu alahadith, kutokana na yale mambo ambayo hadithi za mtume zinayabainisha. Alahadith alatiya, hadithi zifuatazo tutazisoma zinabainisha sheria ya adhana imepatikana namna gani. Hadithi ya kwanza yenye kubainisha upatikanaji wa sheria ya kuadhini, an Nafi'in, kutokana na bwana Nafi', anna ibn Umar kana yakulu, ya kwamba mtoto wa Sayyidina Umar bwana Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma alikuwa akisema yafuatayo: kana almuslimuna yajtami'una, walikuwa hapo mwanzo Waislamu wanakusanyika, fayatahayanuna as-salah, basi wanakadiria baadhi ya wakati wa sala na wakaupata vilivyo. Wanadhani wenyewe kwamba sasa hivi kipindi kimeingia, na wengine wanasema kwamba la, bado tusubiri kidogo, jua hili halijafika eneo maalum. Basi walikuwa wanakusanyika Waislamu, fayatahayanuna as-salah, yatahayanuna bimaana ay yakdiruna ahyanan liyatu ilaiha, wanakadiria baadhi ya wakati ili waiendee hiyo sala. Yatahayanuna ay yaktadiruna, wanakadiria, yakdiruna, wanakadiria wakati wa sala ili wapate kuiendea hiyo sala. Basi wanafanya makadirio hayo, Walaisa yunadi biha ahadun, na hakuna yoyote ambaye anawatangazia swala hiyo. Hakukuwa na muadhin, hakukuwa na sheria ya kuadhini bado. Wanakaa kitako, wanakusanyana, wanakadiria, halafu watatekeleza sala. Fatakallamu yawman fi dhalika, ikatokezea siku baadhi yao wakahisi kwamba haya mambo mpaka lini? Na watu wangapi watofika katika hicho kikundi cha kukadiria katika sala? Wengine wanakaa mbali sana. Haya masuala yote yaliyokuja haya yatajibiwa wakati wake ukifika inshallah. Masuala yote yaliyokuja, la kwanza, je, kuadhini wakati wa kuzika imethibitika kisheria? Tunakwenda na ahkamu janaiz, na karibuni tutafika wakati wa kuzika, tutaipata jawabu lake swala hili. Hakikisha unahudhuria katika darasa zote inshallah. Hivi sasa tuko katika maudhui inazungumzia vipi imepatikana sheria ya kuadhini. Ama likija suala kuhusu sheria ya kuadhini namna gani imepatikana, nitajibu sasa hivi. Lakini kuhusu sheria, kuhusu jambo la kuadhini katika wakati wa kuzika, hii inakuja wakati wa kufika, tutazungumza habari yake. Na swala la pili, je, ni kweli ya kuwa wanawake hawatakiwi kuadhini ila hukimu tu wakati wa kusali peke yao? Fiqh sunna tunakwenda nayo, tutafika pahala pa mwanamke ana hali gani yeye katika kuadhini na kukimu kwenye sala. Inshallah tukifika hapo utaona mafahamiko ya wazi wazi na kupatia sana. Na swala la tatu ni sunna kumuitikia muadhini vile anavyoadhini na kisha kumwombea dua Mtume. Je, inafaa kuitikia adhana kutoka redioni au TV? Suala hili tutaliingia karibuni hivi, ndio kwanza tumeanza babul adhana, tutaingia katika kumjibu muadhini, tutaingia katika mambo yote hayo, hapo atakuja maelezo yote kamili. Kuwa msomaji mstahamilivu na kuwa msomaji unaozingatia kile kisomacho wakati ule. Usijaribu kabisa kuishughulisha akili yako kutaka kujua mambo mengine na mengine ambayo hayajafika bado. Siku zote utakuwa unapata tabu, na huenda ikawa akili yako inashughulika kwamba sasa niulize swala kadhaa, na unaanza kuandika swala kadhaa, pengine msemaji anazungumza kitu muhimu na huenda kikakupita kwa sababu umeshughulika na kutaka kujua kitu fulani ambacho kimo ndani ya moyo wako. Jitahidi wakati ule mtu msomaji anazungumza maudhui maalum, jaribu kumfuata wakati ule, anakwenda namna gani, anapita pembe gani, anatumia dalili gani, pale utapata faida ya ilmu sana. Na mambo hayo usiyatumie msikitini tu, kama ni mwanafunzi, hata unapokuwa skuli katika mambo ya secular education, wakati mwalimu anazungumza, tafadhali usijishughulishe na jambo lolote, hata kama una buku yako pembeni, kwa wakati ule iwache, asiwe kuwa anasema na wewe unaandika fulani hivi. Kuna baadhi ya mambo yakikupita ndio arijojo, utashtukia kwenye examination, unaona usiku wa kiza, kumbe yote yamezungumzwa. Na baadhi ya masuala mengi yaliyokuja hapa huwa mimi nishazungumza baadhi. Huenda msikilizaji alikuwa hayupo darasani au wakati nazungumza yupo, lakini akili yake iko katika kutaka kujua jambo jingine. Kwa hivyo masuala yote yaliyokuja yana nafasi yake maalum, hatujafika. Ndio kwanza tuko katika babu adhana kwenye sababu mashru'iyatihi. Jaribu ku pay attention kusikiliza ile sababu ya sheria ya adhana kwanza. Tutakuja kwenye alfadhi za adhana, tutakuja namna ya kuadhini, namna ya kuadhini ziko namna ngapi, Mtume kazikubali vipi, kazifundisha vipi, waadhini wangapi ulikuwa wakati wa Mtume, Madina ilikuwa mwadhini gani, pale Maka ilikuwa mwadhini gani, kuna namna gani ya kuadhini. Tutakuja katika nyanja zote za adhana. Sasa kama una swala lako lijibiwe sasa hivi, lilete kuhusu habari ya hii sababu mashru'iyya. Na kabla hujaenda suala, basi kwanza jaribu kusikiliza, ndio tunaanza kuzungumza hiyo. Usije ukaingia kwenye ile grupu ambayo Mwenyezi Mungu ameishambulia, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashiyaa, enyi ambao mmeamini msiwe mnauliza baadhi ya mambo ya kipuuzi puuzi, haujafika wakati wake, msiwe na dukuduku la kutaka kuuliza mambo kipuuzi puuzi. Mwenyezi Mungu anasema hiyo kwenye Qur'an, in tubda lakum Kwa sababu kuna baadhi ya masuala jawabu zikija, kama hukuwa makini, tasuukum wallahi tahamaki, utajuta kwa nini nikapeleka swala hili. Pengine baada ya mistari miwili inakuja maelezo yake, wewe utafanya haraka utakuuliza habari. Itafika wakati kazungumza utajuta, kwa nini nikapeleka, kumbe kitu kiko chini yake hapa sasa inakuja. Kwa hivyo jaribu kuwa msomaji mstahamilivu, unafuatia yale masomo, mpate mzungumzaji ule wakati anazungumza, hasa anaishi katika eneo gani na mazungumzo yake. Pale ni pahala muhimu sana. Ukiwa unapata hivyo darasa, wallahi utaona kwamba unapata ilmu ya ghafla nyingi mno ya ajabu. Mimi nilipokuwa nakaa darasani, wakati mashehe zangu Mwenyezi Mungu awarehemu, wengine washafika mbele ya haki, kina Saidi Tumba, kina Sheikh Abdul Saleh Farsi, wakati walipokuwa wanazungumza walikuwa wanakabiliwa na masuala mengi, mengine wakiajibu, mengine wakikataa kujibu, walikuwa nje ya maudhui. Lakini mimi nilikuwa mtu wa ajabu, siulizi kitu, na nilikuwa sijulikane kwa darasani kabisa kama ninaweza chochote. Mwenyewe Sheikh Said Tumba alikuwa ameshawaweka watu wengine kuwa ndo maimamu, watu wengine ndio watakaomrithi kwenye kazi ya kusomesha, mimi sijulikani. Kistaajabu, huyu mbona haulizi kitu huyu? Na kama itakuwa lazima niulize, basi masuala yangu aghlabu humngojea nje, maanake anakuwa nje ya maudhui. Kumngojea nje pale nitamuuliza, halafu ananijibu pole pole. Hata ikawa inatokezea wakati huwa anatafuta aya za Qur'ani, basi darasani pale panakuwa kimya. Mimi kwa sababu ninakuwa ninamfuata kila siku, anazungumza katika hewa gani, yuko sehemu gani sasa hivi, na ataipata aya gani kuitambulia. Mimi niko nikifolo ile akili yangu yote mimi ilikuwa imetulia kabisa. Sasa hivi anasafiri wapi, anakwenda, hii aya anayoizungumza ataifasiri kwa aya gani nyingine ya Qur'ani? Mimi niko ubongo wangu kwa hapo. Basi ilifika wakati nikawazoea wale mashehe, akianza kuizungumza aya, mimi kifuani mwangu mna aya 10 ambayo inafasiri aya ile. Sasa nikimuona shekhe wangu pale anahangaika anatafuta aya, mimi ninakuwa niko tayari kumpa ile aya, na nikimpa ananiambia exactly hii ndio nikitafuta. Pale akaanza kuni notice kwamba kumbe katika darasa yake kuna watu very intelligent. Ulifika wakati mpaka akaanza kughairi wale aliyowaweka kwamba ndio watakuwa warithi wake katika darasa, akaanza kuwaona kwamba hawafai. Miongoni mwao akaanza kuwakuta Africa House wanakunywa bia. Akaanza kuwatukana, wewe nakutegemea, wewe hivi, wewe hivi, leo nakuona hapa, shika adabu yako, baada ya leo usipite tena darasani kwangu. Sasa akaniapproach siku moja akanambia, Nassor, anza kuchukua kanzu na kofia. Leo wakati nilikuwa naingia msikitini hivi hivi tu, mdogo mdogo sana, katika miaka ya 76 kiasi, msikiti wetu hapa ulikuwa mdogo kabisa. Akaanza kuni approach. Hii nazungumza makusudi, huenda ikawasaidia watu wajue namna gani wakae darasani, namna gani wayafate masomo, na vipi wawe wastahamilivu kujizuilia na kuuliza upuuzi upuuzi. Pengine jawabu zote zinakuja mbele, lakini mtu kwa sababu ameshika kuuliza, hata zitakapokuja huko mbele pengine asifahamu. Basi ulifika wakati akaniapproach akanambia, sasa nataka nikuweke imamu msikitini. Mimi nikawa napiga piga chenga, sitaki kuwa imamu, najiona sijafika wakati ule. Kanishikilia kanishikilia mpaka akawa ananipa maneno sasa ya kunitisha. Wewe unadhania mimi amri hii nakupa mimi? Basi sisi mashehe tunapomwambia mwanafunzi fanya kitu kadhaa kadhaa, huwa Mwenyezi Mungu mwenyewe amekwisha tupa ilham maalum, mwambie mtu fulani fulani. Ukikataa unamkatalia Mungu wewe sasa hivi. Alipokuwa anaanza kunitisha tisha, sasa ikabidi nichukue kanzu nianze kusalisha. Nikaanza kusalisha, lakini darasa anaposomesha mimi siulizi chochote darasani, ubaki mtulivu kabisa na mobserve wapi anakwenda leo. Hii aya leo ataifasiri neno kwa neno vipi, na atapata aya gani za kuzishereheshea aya hii, na kama kuna kisa chochote kile atatoa kisa gani ambacho kimeresemble na aya hii. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu kubwa. Na nikiondoka darasani nakwenda kukihifadhi kile kipande cha tafsiri ya Qur'ani ambacho kimesomeshwa pale. Sikubali kulala mpaka nikitie kifuani chote. Nikija siku ya pili mimi ninakujia na ile aya ambazo tasomeshwa mbele, mimi huwa ninaziangalia kabisa kumtizama, leo hapa atatumia aya namna gani, na mimi nikichukua mazoezi nadhani aya hii ataitaka hapa, nadhani aya hii, basi inakuja kuwa ni yale yale. Nazungumza hivi makusudi watu wapate kujua. Wengine wana genzi maskini, wapya, wana shauku, wana hamu, wana pupa. Kikizungumzwa kitu akijesha, huwa mtu atakaa dake upesi upesi kujua na mengine mengi, na pengine huko nje ana mambo ya kushindana shindana na watu. Wacha kushindana na watu kwanza, soma kwanza kwa barabara nini. Na pengine nje mtu ana watu kidogo anafanya mashindano, mabishano, mjadala. Usifanye mjadala wowote kwanza kwa sasa hivi, ichukue ilmu mpaka ikae pahala pake. Hiyo siku Mwenyezi Mungu atakuchagua hiyo kukaa mbele ya watu, hapo sasa lete kila aina ya miraa, kila aina ya mjadala, kwa sababu una hoja maalum utakutumia. Ikenda ikenda hata ikabidi mimi na baadhi ya wanafunzi wenzangu sasa, ulifika wakati Sheikh Said Tumba amezuiliwa officially na rais aliyekuwa Unguja wakati huo. Tukaita sote Lumumba College pale skuli, tukidhania kuna jambo gani, na tukidhania tutapewa nafasi sisi ya kutaka kuuliza. Tumejiandaa kwa masuala makubwa sana siku ile. Hatukupewa fursa yoyote isipokuwa anazuiliwa tu kwa nguvu, asisomeshe nje wala ndani ya nchi. Hatukupewa nafasi hata kuuliza, kazuia imekwisha. Sasa baada ya kuzuiliwa pale, darasa imekufa, hakuna kitu msikitini. Tukaanza kufanya mazoezi sisi baadhi ya wanafunzi kuzungumza aya mbili tatu. Wale wanafunzi wenzangu wakani notice mimi kwamba kumbe nina uwezo mkubwa sana wa kuendesha darasa zile. Yeye Said Tumba, Mwenyezi Mungu amrehemu, kabisa hana habari na mimi, maana hakuniweka hata katika ile orodha ya wanafunzi frontline. Aliwaweka wale pengine wanaouliza sana, huenda kama aliwaweka kwamba hawa labda wanataka kujua zaidi. Mimi nilikuwa siulizi kitu sana. Akaja akaambiwa na baadhi ya wanafunzi kwamba mwamrishe mtu fulani sasa aanze kudarasisha Kikojuni. Akashtuka akaambia, nini kama sala mimi bwana, darasa ataanza wapi darasa yule? Mtoto mdogo sana yule. Wale akamwambia sisi tumeshampeleleza, tumefanya mazoezi, na kama usadiki njoo kwa siri ujifiche pahala. Akawa anakuja kwa siri kwenye msikiti uliopo Spice Inn unaitwa Kataria. Msikiti ule mimi nikifanya mazoezi baada ya sala alfajiri pale kusomesha pale. Shekhe wangu alikuwa anakuja pale kwa siri, anakaa nje barazani, mimi nazungumza Qur'ani pale, anasikiliza pale, mimi sina habari. Ukafika wakati akanibarizi, akanambia, wewe niambie kweli kweli, wapi umeanza kusoma? Nikamwambia wallahi alazim, tafsiri ya Qur'ani nimeanza kukaa kwako darasani. Ama baadaye nilipata shauku mimi, nikaanza kununua vitabu mbalimbali, nikaanza kuingia katika madarasa mengine mbalimbali, lakini hasa msingi ni kwangu. Basi siku ile Sheikh Said Tumba nakumbuka mpaka leo, aliniambia, Nasor, utaika darasa popote pale duniani, na darasa yako hakikisha kwamba utafunga msikiti full house mpaka nje, jitayarishe kwa kazi hiyo. Mimi nilikuwa nikikufuata kwa siri, wewe una habari, basi nakwambia una kipaji kikubwa sana cha kuifahamu Qur'ani. Kwa hivyo utapoweka darasa. Alafu akanambia, wewe kwa nini ukawa huulizi darasani? Mimi sikutambui wala sijakuweka katika wanafunzi frontline. Nikamwambia katika baadhi ya siku ulikuwa unazungumza masuala ya sije mpaka yao ndani ya maudhui, mimi ile niliweka kwenye akili yangu, na halafu nikawa ninaona kwa nini nifanye haraka kuuliza, na kitabu hakijesha bado, ndio kwanza mambo yanakuja tu. Halafu aya ya Qur'an hii ya Maida hii alipokuja kuifasiri Sheikh Said akaichambua, la tasalu an ashiyaa in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum. Ngojea wewe utakuja kuuliza masuala yako itaposhuka hiyo subject kwenye Qur'ani unayoitaka, hapo utauliza na utasubiri, ukiona kama kitu hakikuelezwa utauliza. Nikamwambia hii ndio siri inanifanya mimi nisiulize. Nimeizungumza hii maksudi labda watu watafahamu namna gani wakae darasani na kupokea ilmu. Kwa hivyo tunaendelea na babu al-adhana katika sababu mashru'iyyati.
Tuko katika maudhui, sababu gani ilifanya mpaka adhana ikafanywa kama ni sheria? Akili zetu zote ziwepo hapo sasa hivi. Na kama nitaondoka hapo kidogo, nitakwenda katika habari nyingine za maelezo, nipate kwa uangalifu mkubwa sana maelezo hayo mimi niliyoyaleta yamekuja kwa sababu gani. Hapo ndio mwanafunzi hapo ninapompatika vitu katibu. Na huwa ninakwenda mahala mule makusudi, kwa sababu ndivyo nilivyosomeshwa na walimu wangu, na mimi hutaka wanafunzi wangu wastafidi vile. Nitapoondoka katika maudhui, kwa mfano nimesikia kitu au liko jina la mtu nimemgusa sasa hivi hapo, nikawa nazungumza habari zake pale, nipate sana kwenye mtu yule, na zile habari zimeze sana kwenye moyo wako, uzirekodi kwamba alipokuwa akizungumzia kitu kadha alitaja kisa kadhaa. Ile ndio darasa yenyewe, ile ndiyo faida yenyewe, ile ndiyo arki yenyewe ambayo unaondoka nayo sasa, na sio ile ya neno kwa neno. Hii vitabu wanavyo watu wote, Qur'ani wanaijua watu wote na wanaweza kufasiri neno kwa neno. Suyuti ipo, Jalalaini ipo, lakini ule msomesho wenyewe ninataka kukupa ni msomesho wa aina yake, ni falsafa ya aina yake. Pale nitapotoka katika maudhui nikawa ninazungumza habari mbalimbali, nipate kwa uangalifu mkubwa sana katika pale. Na hivyo ndivyo wanavyoendelea kunisomesha baadhi ya mashehe mpaka leo, ninapowasoma kwenye vitabu vyao na ninapowasikiliza kwenye kanda zao, mpaka leo ndivyo wanavyosomesha hivyo. Tena wananiambia sasa tunaondoka kwenye maudhui fulani, tufate sasa, tunakwenda huko, tunasafiri, basi tufate. Kwa nini tukaenda huko? Basi nikiwapata naona kwamba ninapata elimu kubwa zaidi. Tayib, an Nafi', kutokana na bwana Nafi', anna ibn Umar kana yakulu, kwamba Ibn Umar alikuwa akisema, kana almuslimuna, walikuwa Waislamu, yajtamiuna, wanakusanyika pahala, fayatahayanuna salata, basi huwa wanaikadiria sala wakati wake, walaisa yunadi biha ahadun, na hakuna yoyote wa kuitangazia sala hiyo, yani muadhini. Fatakallamu yawman fi dhalika, ikafika siku akazungumzia habari hiyo, jamani, mpaka lini yatakuwa yanakwenda mambo haya? Na leo tunaongezeka, mji umekuwa mkubwa, dunia kubwa, wengine tunakaa huko meli 5 meli 6, sisi tutapata wapi kila mara kuacha mitendo yetu tuje huku kutizama habari ya nyakati? Lazima tupate kitambulisho sasa cha huko tuliko sisi, kitutambulishe kwamba wakati wa sala ushaingia, tupate kuja katika sala. Fatakallamu yawman fi dhalika faqala ba'dhum, walipozungumzia habari hii baadhi yao wakasema, ittakhadhu naqusan, chukueni baragumu mlipige au kengele, mithla naqusi nasara, kama mfano wa kengele wanaopiga manasara. Naqusa, chukueni kengele hivi mpige kama anapopiga manasara hivi kanisani, si basi imetosha. Tukisikia chuma kinapigwa kitajua kwamba tayari swala hiyo ishawadia, sisi tunaacha kazi zetu tunaingia msikitini. Waqala ba'dhum, wengine wakapinga baadhi yao wakasema, bal qarnan, kengele bwana haina sauti sawa sawa bwana, inasikikana hapo na hapo tu, haiendi popote ile. Tutafute qarnan, pembe tuitoboe, tupige namna ya baragumu lile, lipigwe baragumu linakwenda mbali sana lile. Mithlu qarni alyahud, mfano wa pembe wanaoitumia baragumu Mayahudi. Pale katika duruku ile siku ile alikuweko Saidina Umar ibn al-Khattab. Nipate vizuri sana sasa, namtaja mtu huyo, mtu huyo sasa anakuja huyo sasa. Faqala Umar, Saidina Umar pale alikuweko akatumia lojiki yake. Sasa tupatane pamoja darasani, usije ukawa umekaa kitako pahala umeganda kwenye swala lako. Sasa ondoka katika swala lako. Nataka kuzungumza juu ya habari ya Umar, nimemgusa kwenye adhana hapa. Alitoa rai akasema Saidina Umar, awala tab'athuna rajulan. Nini habari ya kengele ya manasara hii? Kuwapata hawa Kristo wanapiga mbele na sisi tupige vile vile makanisa. Kwani kanisa hivi? Halafu nini habari ya hii tarumbeta la Mayahudi? Mtume wetu tunamuona kila siku anakwenda kinyume na Mayahudi, tuwapate Mayahudi sisi? Saidina Umar rai yake ilikuwa awala tab'athuna rajulan, kwa nini hamumpeleki mtu Yunadi bisalati, akawa anaitangaza swala, anapanda pahala juu palipoinuka hivi kwenye kilima, kwenye pahala hivi, akawa anatoa sauti ya wito maalum. Kwa nini hamumuinui mtu kufanya kazi hiyo? Alipotoa tamko hilo Saidna Umar, faqala Rasulullah, Mtume akasema, sitaki kusikia rai yoyote. Ya Bilalu, ewe Bilali, qum fanadi bisalati, simama utangaze sala. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Huyu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, hebu tujiulize kidogo hapa, yeye amekuwa ni mtu zumbukuku, ulimwengu uko huku, kila asikialo analikubali? La, wa hasha an yakuna rasulullahi hakadha. Ameepukana mtume wa Mungu kuwa na sifa kama hiyo. Tumezungumza katika darasa zilizopita, zaka rabbuhu kulla shay'in, ametakasa Mola wake kila kitu kwake Muhammad. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa ma kadhaba alfuadu ma ra'a ma zagha albasar wa ma tagha wa innaka la'ala khuluqin azim. Kwa hivyo usiukadhani kwamba lolote likitamkwa mbele yake atakuwa analikubali tu ovyo. Lazima inakuwa ni siri maalum amepata kwa Mwenyezi Mungu, ilham maalum, wahi maalum, ndiyo analikubali jambo, hususan likuwa limehusiana na dini ya Mwenyezi Mungu. Kukubali kwa mtume wa Mungu hapo ina maana ridhaa ya Mwenyezi Mungu ndiko iliko. Sasa man huwa Umaru, huyu Umari ni nani mpaka anakuwa rai yake imekubaliwa mpaka mbinguni? Man huwa Umar? Umaru alladhi, Umari ni mtu ambaye taakhara anil islami 5 sinina, amechelewa kuufahamu Uislamu Umar kwa muda wa miaka 5 tokea umekuja pale Makkah al-Mukarrama. Nini kilichomchelewesha? Ni kusikiliza yasemwayo duniani bila ya mtu kuyapatia ushahidi. Upumbavu mkubwa sana kwa binadamu kuwa nao huo, kuchukua maneno from hearsay, fulani kasema, grupu yake imesema, baraza lake ndivyo inavyozungumza, hivyo ndivyo inavyovuma duniani, na mtu akachukua kwamba hayo ndivyo yalivyo, akaanza kuyafata. Ni kosa kubwa sana kwa binadamu kufanya hivyo, na hususan kwa upande wa Muislamu na dini yake, kusikia maneno ya uvumi akawa akayakamata. Kumbe Saidna Umar atakuja kuwa ni mtu very very intelligent na awe ni tegemeo kubwa sana ndani ya dini, lakini kachelewa kuutambua Uislamu kwa muda wa miaka 5. Na hiyo siku aliyokuwa kabarikiwa kusilimu hiyo, basi alikuwa njiani kwenye maazimio ya kumuua Muhammad. Hiyo siku ya kusilimu hiyo alikuwa yuko njiani anamtafuta Muhammad amtoe roho ili udhia uishe. Nini habari ya kuwaachisha watu mila za wazee wao imemkera hiyo hiyo. Na zogo liliyopo pale Maka, wanazungumza Muhammad ameleta mambo mabaya, amefarikisha baina ya mtu na mwanawe, anawatukana wazee na waungu wao wanaoabudia. Hii ilimpanda tu bila ya kumsikiliza Muhammad anazungumza nini. Akiwa njiani kuelekea kutaka kumuua Mtume, alikutana na sahibu yake anamfahamu vizuri, akamwambia, mbona unakwenda katika hali hiyo Umar? Mimi ninapokuona katika hali hiyo, mimi nakujua kama shahamake sana na wamekusudia vita, ndio nakufahamu. Sasa leo mbona hivyo? Kuna nini cha mno? Akamwambia, ndugu yangu, wallahi kweli akamekasirika sana huyu Muhammad, akaleta balaa kubwa sana katika ardhi yetu hii, na mimi leo siwezi kupata usingizi mpaka ninahakikisha kwamba ametoa roho yake mara moja. Yule rafiki yake akamwambia, Umari, utajisumbua sana kwa suala hilo, si bora ukashughulikia watu waliokuhusu wewe zaidi. Huyu Muhammad yake hapa Maka mwana kindakindaki, kazaliwa katika Bani Hashim, kahusika nani kamhusu? Huyu Amr ibn Hisham Abu Jahali huyu, basi kamhusu Muhammad vile vile. Ukimuua pengine yeye huyu kafiri mkubwa kwa Muhammad, atasimama yeye kwa damu yake imemwagika, atakupiga wewe. Hawa kina Abu Lahab wote maami zake hawa. Umar sasa kafika wakati anatoa rai, rai ile imekuwa sawa sawa na Qur'ani, sawa sawa na wahi. Angalia vizuri mambo haya. Saidna Umar akauliza, kwani katika jamaa yangu gani mimi alikuwa kasirimu? Akaambiwa, ndugu yako bwana, ukhti yako mwenye Fatima Basi kisha ingia katika kundi la Muhammad, na hivi ninavyokuambia, kama utakwenda nyumbani kwake, nimewaacha wanazungumza hayo maneno ya kiajabu wanaodai Muhammad kwamba ni kisomo maalum Qur'ani hicho. Pale pale Saidina Umar akabadilisha mawazo kutoka Muhammad anakwenda kwa ndugu yake. Sasa kufika anabisha hodi kwa ghadhabu, watu wanachungulia kwenye mwanya, sauti wameifahamu, wananong'onezana kwamba aliyoko nje ni Umar. Sasa mnasemaje jamaa, tufungue mlango? Wanabishana bishana kule, hodi imeshika kupigwa zaidi, fungueni au hivi na hivi. Hatimaye dada yake akaamua kufungua mlango na kuingia tu, akamwambia nipeni, leteni yale maneno ambayo nyinyi mkisema nini nasoma soma bali. Akamwambia hatusomi kitu, tunazungumza. Hapana, mazungumzo ya Kikureshi nayajua mimi, na maneno niliyosikia nje mapya nayajua vile vile, kwamba hayo si maneno ya Waarabu, hayo maneno mengine kabisa hayo. Lazima mnionyeshe mkisoma nini hapa sasa hivi. Wakati ule yule mwalimu aliyokuwa akisomesha pale, Khabbab ibn al-Arati, amejizika pahala mvunguni, kwa sababu anamuelewa Umar ni nani. Hachomozi kule aliko ni mavi kitambaani na mkojo chupani na mate kifuani, anachunga mwili mzima atetemeka. Katika ile papatu papatu pale, mtanipa hamnipi, ile karatasi ya ngozi aliyokuwa kaificha ile dada na Omar ilipeperuka ikaanguka chini. Akamwambia si hiyo hapo, akamwambia la, huwezi kuishika hii, hii ndiyo, lakini wewe ni najisi, huwezi kuishika. Kumtajia vile, akarusha bapa ya upanga ikamchinja kidogo dada yake, ikawa anatoka damu. Akamwambia sasa Omar, nitakwambia hivi, sisi tumesilimu, tushamfuata Muhammad, na wewe sasa hebu jaribu kufanya lolote uliwezalo ndani ya nyumba yangu hii, kama unataka kuua ua sasa hivi. Yale maneno yakamsisimua, akaona huyu mwanamke huyu amepata itikadi gani katika moyo wake iliyomfanya awe shujaa hivi? Lazima haya maneno, hii dini ya Muhammad hii ina kitu gani? Kwani isingekuwa mna ukweli, mimi ndo nimechelewa, mpumbavu. Akaambiwa kwamba wewe ni najisi, huwezi kushika hii. Akasema kwamba hapana tabu, natawadha ili nipate kuyaona maneno hayo. Niambieni tohara yangu ni nini? Akaambiwa tia udhu. Akafundishwa pale kukoga kutia udhu, akawa yuko tayari. Walipomuona yuko tayari kufanya vile, yule Bani Said mumewe yule Bibi Fatima shemeji yake Saidina Umar akaambia, mwachie asome, mpe. Madhal kakubali kutia udhu huyo na kujitia tohara, mpe asome. Alipokamata kipande cha Qur'ani, ndani yake mna sehemu ya mwanzo ya sura Taha. Baada ya kusoma maneno yale, alianza kuonekana uso wake unabadilika, badala ya kuwa na matuta ya hamaki umeanza kuwa na bashasha nyingine sasa, na anaanza kuuliza ma ahsanu hadha alkalam, kimoyomoyo sauti inamtoka pale, uzuri ulioje maneno kama haya yaliyopangilika kwa intidhamu. Sio mashairi haya ninayaelewa, mashairi nayajua, bali haya ni maneno mengine kabisa. Akaambiwa basi wewe umechelewa sana Saidina Umar. Sasa baada ya kutamka maneno yale, Khabbab ibn al-Arati yule mwalimu akachomoza ndani kule mfunguni, akamwambia Umar, wallahi nimemsikia Mtume jana akiomba dua, dua hiyo ninataka wewe uiwafiki. Mtume kaomba kasema, Allahumma a'izza al-islama bi ahabbi rajulaini ilaika Abu Jahali wa Umar. Mwenyezi Mungu nakuomba utie nguvu Uislamu kwa watu wawili, mchague mmoja unaompenda katika hivi vigogo viwili makafiri hivi. Makafiri wanaringia Umar na wanaringia Abu Jahal. Nikiwapata mmoja katika watu hawa wawili, basi Uislamu utakuwa na nguvu. Nimemsikia Mtume akitamka dua hiyo, hebu jitokeze umpite Abu Jahal kuwa wewe ndio uliombewa dua ile. Saidina Umar akaambia, kaomba Muhammad, ndio kaomba, naam, na kuliamini. Pale pale akauliza Muhammad yuko wapi sasa hivi? Kasilimu. Akaonesha alipo, akaenda akasilimu. Tokea wakati huo Uislamu ukapata nguvu. Saidina Umar akawa ni mtu wa namna yake ndani ya Uislamu. Hata kule kuhajiri kwake kule kutoka Maka kwenda Madina, Waislamu wote walikuwa wanajipenyeza penyeza. Mtume na Abu Bakar wamepenya penya usiku usiku, wakimbilia pangoni kukaa siku tatu, lakini yeye alikwenda akapiga mbiu ya mgambo pale Baitul Haram, akawaita Makoreshi, akawaambia somana lekejiwe, njoni halumu. Walipofika pale akawaambia, leo mimi nahajiri Na si kama nina haja kwa nakukimbieni nyie, mimi nyinyi hamnishughulishi. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, mimi nimwamini Mwenyezi Mungu, kutekeleza amri hii ni ibada kwetu sisi. Lakini nasema hivi ili muthibitishe kwamba mimi sikuogopeni. Anaotaka vita na mimi, anaotaka kumwacha mkewe kizuka au mwanao yatima, tukutane kidogo hapo mbele nje ya Maka, njoni na kungojeni. Hakutokeza hata Kureshi mmoja kumfuata Umar. Alama hiyo ya kwanza. Saidina Umar sasa, wakati unashuka wahi wa Mwenyezi Mungu, kufika mwaka wa kwanza kwanza likatokeza jambo la adhana hili. Adhana ilipokuja fikra, basi yeye fikra yake ni kwamba atolewe mtu awe ananadi kwa maneno maalum kwa ajili ya sala. Kumbe rai ile huko mbinguni ndiko kitu kilichopangwa sawa sawa kabisa. Usiistaajabie hii, istaajabie aya ya Qur'ani bwana. Wakati Mtume kamchagua huyu ni miongoni mwa kutabul wahi, miongoni mwa waandishi wa wahi, akamwambia Umar, kwa akili yako ulivyo na kwa kuwa unajua kusoma na kuandika, na kuchagua uwe ni mwandishi wa wahi na kuamini. Ukishuka wahi nikitamka mimi sijui kusoma na kuandika, nyinyi mtakuwa mnaandika wahi. Saidina Umar akawa ni mwandishi wa wahi. Sasa kachelewa huyo miaka mitano katika ujinga, na kuna watu mpaka leo hapa katika ujinga wanasikia tu msikiti fulani msikiti bid'a, msikiti fulani msikiti matata, msikiti fulani usimwachie mwanao kwenda. Wamekubali kukaa matiro, watu wanafaidika, watu wanavuna, watu wanaelimika, watu wamekaa kitako nyuma tiro kwa kusikia nje kunasema nini. Lakini siku wanaosema wapite njia kidogo, watege sikio. Ala, mbona kama siku ya kwanza anakaa nje ya msikiti, siku ya pili anakaa front line mbele yake. Tena anakuwa mkaidi, akubali. Tena anakuwa mshindani, tena anakuwa matata kweli kweli, mpaka hewe hewe tumzuie, bado kwanza, bado kwanza, usifanye hivyo we utaharibu. Na kumbe alikuwa matata huyo, akitusubu tukitajwa mbele yake anatema mate yeye. Sasa anakuja atubadilikia, anakuwa yeye yuko mbele zaidi kuliko sisi. Sisi tumzuie zuie, hewe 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 hewe, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wengi wanakuwa namna kama hiyo bwana. Basi Saidina Umar siku moja ikashuka aya katika Suratul Mu'minuna. Mwenyezi Mungu anamueleza binadamu alivyomuumba. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhara. Anataja Mwenyezi Mungu stage aliyomtoa binadamu. Kamuumba yule wa mwanzo kwa mchanga, halafu waliofuatia akawafanya waje kutokana na maji ya manii. Maji ya manii yawekwe yawe pande la damu, pande la damu libadilike liwe pande la nyama, pande la nyama libadilike livikwe mifupa, halafu Mwenyezi Mungu ampe umbo jingine. Alipofika Muhammad kutamka thumma ansha'nahu khalqan akhara, Saidina Umar mwili wake unavuja jasho kutokana na ile lugha anayoifahamu. Basi yule mtu anaumbwa anamuona kama yuko mbele ya macho yake, anafanywa pale. Ile aya yeye anaandika, lakini anaona kama anamfanya yeye yule mtu kwa mkono wake, badala ya kuandika ile wahi. Basi ilimtoka tu pale, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, basi ametukuka Mwenyezi Mungu mzuri wa kuumba. Alipotamka maneno hayo, Bwana Mtume anamwambia uktubha ya Umar hakadha nazalat, andika hiyo ni aya ndio ilipomalizika Umar, iandike mwisho wake imekushia hivyo, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Huyo ndo Umar wenyewe. Na wakati Bwana Mtume amepigana vita vya mwanzo vya Badri, akabahatika kushinda katika vita vile kwa kuwaua makafiri 70 na kuwachukua mateka 70. Ilikuja rai chungu nzima za maswahaba kuhusu mateka wale 70 wafanywe nini. Lakini rai ya wengi na rai ya Bwana Mtume pamoja na Saidina Abubakar ilikuwa kwamba yani ni kuwaua hawa wengi jamaa zetu, ndugu zetu, kila mtu mjomba wake humo, shemeji yake humo, tusiwaue. Hawajafahamu jambo la Mwenyezi Mungu hawa, iko siku watafahamu hawa. Hawa sasa hivi tuchukue fidia, vikomboleo. Kila mmoja ajikomboe hapa, atoe kitu maalum, hatumwachie huru. Huenda baadaye akaja kafahamu hii dini, akaja kaingia humo, tukawa naye pamoja, kwani sote tulikuwa wajinga sisi wengine kina nani kina nani. Hiyo rai ilikuwa ni ya majority, lakini Saidina Umar yeye peke yake anasema kwamba la, Ya Rasulullah, kama si wahi jambo hilo mimi ninapinga. Sio ilikuwa ni busara? Uonavyo ni vipi? Mimi nionavyo tuwachinje. Tena kuwachinja wenyewe ni peni ndugu yangu alionihusu sana nimtoe roho. Na wewe Muhammad, tukupe jamaa yako katika makafiri wale, onesha mfano unamchinja. Hivi ni vita vya kidini, wametutaabisha siku nyingi hawa watu, tunawaachia wakapata nguvu, na Mwenyezi Mungu amekwisha kutuchungia chungia hapa tunao. Hivi ni vita vya mwanzo vya awali. Umesahau Muhammad, wamefanya nini hawa watu? Hawa watu wamefunga watu kule Maka katika farasi. Binadamu anafungwa katika farasi wawili, farasi mmoja mguu mmoja na farasi wa pili mguu wa pili. Farasi wale wanatolewa shoti mbio, binadamu anabururu anachanika katikati. Bwana Mtume kafa mama yake Amari bin Yasir na baba yake mbele ya Amari bin Yasir. Kalazwa chali mwanamke anapigwa mkuki wa kitovu yake na makafiri wale mbele ya mwana wao. Mwana wao yuko pale anashuhudia baba yake na mama yake wanakufa, kafungwa kiguzoni. Ya Rasulullah, unasema kwamba tuwaachilie? Ama mimi siko pamoja na rai hiyo, mimi nasema tuwachinje. Basi lakini rai ikawa ni ya wengi. Saidina Umar anasaga miguu tu, anatikisa kichwa tu, hana furaha, anakurubia manake kutamka maneno mabaya sana kwa mtume pale. Lakini ilikuwa demokrasi, walio wengi wakafuatwa, vikachukuliwa vikomboleo na wengine wakaachiliwa baada ya kusomesha watu elimu pale, wengine wakapewa hesabu zao kadhaa kadhaa wajikomboe. Ala, mbona inashuka aya ya Qur'ani kuwa na mawazo ya Saidina Umar pamoja na aya hiyo na ya mawazo yote yale ya kina Abu Bakar na bwana Mtume yanaambiwa hapa hivi sivyo. Mwenyezi Mungu akasema, ma kana linabiyyin, haiwi kwa mtume yoyote, sio wewe Muhammad peke yako, an yakuna lahu asra, awe na mateka katika wakati wa mwanzo kama huwa sasa hivi, hatta yuthkhina fil ardi, mpaka mtapopata nguvu katika ardhi mkawa na dola kamili, hapo tena hiari zenu. Aradhitum bil hayati dunya, nyinyi mmeridhia mapato ya kidunia zaidi, mtaka vikomboleo, pesa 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 pesa. Fama mata'u alhayati dunya fil akhirati illa qalil, hayakuwa mapato ya kidunia mkabala na akhira ila ni kidogo sana. Laula kitabun min Allahi sabaqa. Aya zikaendelea kwa kusema laiti kama si maandiko ya Mwenyezi Mungu yaliyotangulia nyuma kwamba anaojitahidi katika masala ya kidini haangamizwi, hatiwi lawamani kwa kuwa yeye hakukusudia makosa, kajitahidi katumia kiasi chake cha rai. Laiti kama si maandiko hayo, basi lamassakum fima akhadhtum adhabun alim, nyinyi ingelikukamateni kwa hayo mlioyachukua adhabu kubwa sana yumizayo, au adhim, adhabu kubwa mno. Mtume iliposhuka aya hii akasema, laitani kama si rehema ya Mwenyezi Mungu hiyo, laula kitabu min Allah sabaka, hapa leo asingevuka mtu isipokuwa Umar peke yake, sote tukichezea bakora kwa Mwenyezi Mungu. Huyo ndio Saidina Umar wenyewe. Na hata Mtume alipokuwa anafanya hajatul wadai, hija ya mwisho ya kuaga, baada ya tawafu pale Al-Qudum, tawafu ya kuingilia Al-Kaaba kumalizika, ilikuwa hakuna sheria ya kuswali pale makamu Ibrahim. Ilikuwa mtu popote ataposoma anaswali tu rakaa mbili baada ya tawafu. Saidina Umar anamwambia Bwana Mtume, mimi nina dukuduku, nina jambo nitakulisema hapa, nina kitu kinaniuma, lakini siwezi kuingilia kati, wewe mtume wa Mungu, pengine Mungu atakuteremshia wahi. Mtume anamuuliza nini Umar, sema. Akamwambia, laiti tungeswali hapa pahala alipokuwa anaswali Ibrahimu, ama mimi ningefurahi zaidi, maana tungemfuata hasa baba wa taifa, huyu baba wa umma. Tumeambiwa sisi tumfuate baba wa umma huyu. Basi ile anamaliza pale, bwana Mtume anaonekana uso wake ushabadilika, unakuja wahi unamwambia wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Aya ile imeshuka pale wakati Mtume anatufu tawafu al-Qudum katika hijjatul wadaa. Mtume anamwambia aya hii imeshuka kwa ajili ya mapenzi yako Umar ya kutaka kusimama kuswali katika makamu Ibrahim, ikawa ni sheria mpaka leo. Ukishamaliza tawafu pale al-Qudum unaswali, kuna eneo maalum la makamu Ibrahim, unaswali rakaa mbili pale kabla ya kwenda sa'i Safa na Marwa. Huyo ndio Umar tunaozungumza hapa. Namzungumza hivi Huku nikikutaka vile vile kwamba umenifata wakati gani nimekwenda huko kwenye visa hivi. Hiyo ni muhimu sana hiyo. Na wewe utapokuwa unakwenda kwenye falsafa ya Qur'an au kwenye hadithi, unamgusa mtu kama huyu katika nyanja kama hizi, inabidi uwaeleze Waislamu namna kama hiyo, ili kila mmoja aufahamu Uislamu, na wale Waislamu wenyewe wa mwanzo waliopokea Uislamu walikuwa ni kina nani, wana sifa gani. Hiyo ni muhimu sana, kwa sababu kuna propaganda inaendeshwa ya watu wengine. Mashia wanawataja huyu Omar kuwa ni mbwa, wana ibada maalum, iko siku maalum inaitwa Omar Kuto, hiyo Omar mbwa hiyo. Anatolewa mtu anaigizwa, namna yake ni kama namna ya kufanya fensi. Yeye anakuwa ndo Saidina Omar, anapita pahala wanamlaani na kumtupia maganda ya machungwa na kumtemea mate na kumsukuma vichwa, maana Omar Kuto yanalaaniwa siku hiyo. Na wanasema hiyo siku waliouawa Saidina Omar msikitini wakati anasalisha, wanasema siku ile ni furaha kwa washia wote. Siku ile hata kama utamuingilia mama yako ndani ya Al-Kaaba huna dhambi. Wakati huyu ni mmoja katika waliobashiriwa pepo wa hai. Wakati huyu anasema Mtume, lau kana nabiyyun ba'di lakana Umar, kungelikuwa na utume baada yangu mimi unaendelea, huyu Umar angelikuwa mtume wa Mungu. Akasema ashaitanu yafiru min Umara, hata shetani pia anamkimbia Umari, hawezi kupambana naye, hawezi kumkabili face to face, hawezi kumwingia akamshawishi. Basi Saidina Umar ilipokuja rai ya adhana, yeye alisema awala tab'athuna rajulan, kwa nini hamumpeleki mtu jama yunadi bisalati, akawa anaitangaza sala kwa maneno. Hii kengele haikutuhusu, baragumu halikutuhusu. Faqala Rasulullahi, Mtume wa Mungu akasema, ya Bilalu, ewe Bilali, qum, simama, fanadi bisalati, uanze kunadi kwa ajili ya sala. Hadithi hii rawahu Ahmad wal Bukhari, wamesimulia Ahmad na Bukhari. Hadithi ya pili katika mlolongo wa hadithi zinazoonyesha sheria ya kupatikana kwa jambo la adhana. Wa an Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbih qala, na kutokana na bwana Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbih amesema, lamma amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallama binnaqusi, alipotoa amri bwana mtume kwamba bora alitafute kengele, liyadriba bihi nnasu, ili walipige watu kengele hilo, fil jam'i lisalati, ili litukusanye kwa ajili ya swala. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine imekuja hivi kwamba wa huwa karihun, Mtume katoa tamko hilo hali ya kuwa ni mwenye kuchukiwa, hakupenda kwamba kengele itumike, lakini pale ilikuwa ni rai ya watu wengi, wametoa rai kwamba tupige kengele bora. Akasema haya, piga kengele. Wa huwa karihun, na hali ya kuwa yeye alikuwa amechukia. Kwa nini amechukia? Limuwafaqatihi linnasara, kachukia kwa sababu itakuwa inawawafiki manasara katika ibada zao kengele ile. Mtume hakuipenda ibada ile. Hapa tazameni ibara inapokwenda. Mtume kachukia kupigwa kitu kinachokuwa instrument, chombo cha namna ya kengele, hakina ladha katika muziki. Kengele inapigwa kidogo hivi kwa ajili ya kutambulisha saa ya skuli labda, saa ya kanisani labda, namna kama hivi. Ni kengele tu linagongwa chuma tu, bam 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 bam, kengele tu. Mtume kakataa kutumika katika dini kwa sababu tashabuha bin nasara. Sisi Waislamu tunapochukua mazumari ya flute na vidumbak tukavitia ndani ya msikiti, halafu vijana wetu ambao wangetegemewa kuwa ni maimamu wazuri wa sala na wangetegemewa kuwa ni wahadhiri wazuri sana wa dini, tunawachukua vijana wenye sauti nzuri malihi tukawaweka ndo wapige vile nani sauti zao za malihi zile, na huku flute zinawafuata kuwapa rhythm, na huku tari zinakwenda wapi? Mambo hayo ndani ya majumba ya Mwenyezi Mungu, ambapo Mwenyezi Mungu anasema fi buyutin, hayo majumba ni ndani ya majumba ambayo adhina Allahu an turfaa, ametoa amri Mwenyezi Mungu yatukuzwe, wa yuzkara fiha ismuhu, na kutajwa ndani yake jina lake Mwenyezi Mungu. Leo tumetia flutes, tukatia mpaka na tari na vidumba mbalimbali, na kila siku zinazokwenda instruments zinaongezeka zaidi ili kupamba ile hadhara. Na kisingizio chetu Ati Mtume anaswaliwa katika mapigo hayo. Ifike wakati mpaka watu waite hilo ni disco, lakini disco lenyewe disco Muhammadin, sio la Bob Marley wala la nane, ni disco, lakini disco Muhammadin. Na wenyewe turadhi, turadhi mbali kufanyika nje ya msikiti, hutokezea yakawa ndani ya msikiti mambo hayo. Wewe unadhani patakuwaje siku ya Kiyama bwana, watu mbele ya haki bwana, pana kazi kubwa sana mbele. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin, itakuwaje watakapotujia sisi kila umati na shahidi wao. Wajina bika ala haulai shahida, na tukulete wewe Muhammad na watu wao ni mashahidi, miongoni mwao wamepiga ngoma na mazumari msikitini, wakati wewe umeondoka duniani umeziacha nyumba za Mwenyezi Mungu na hadhi zake zina kazi maalum za kufanyiwa. Huku wanakuja watu wanapiga flute ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu msikitini, na wenyewe wana fahari mpaka kwenye television wanajionyesha hasa wanapiga fluti ndani ya msikiti. Ni kitu ambacho sio kama wameibia hivi asili, wanaona fahari mpaka kwenye television kuonyeshwa. Mtume kakataa bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumfata Mnaswara. Anasema Abdallah bin Zaid ibn Abdi Rabbihi, wakati Mtume alipoitoa amri ya kupigwa kengele, na kaitoa amri hiyo hali ya kuwa hapendi, anachukia, kwa sababu ilikuwa ni kufuata Manaswara. Anasema siku ile tumeondoka pale sisi katika mkutano, tafa bia, akanitembelea mimi kunizungukia usingizini, wa ana naimun, na mimi nimelala. Alinitembelea rajulun, mtu mmoja, nimemuona ni sura ya kibinadamu mtu yule. Mtu huyo alionijia usingizini mwangu, maana anaota hapo. Abdullah bin Zaid ibn Abd Rabbihi ni mmoja katika maswahaba waliokuweko katika mkutano ule wa rai, kifanywe nini mpaka watu waitane kwenye sala. Anasema Mtume alipotoa amri ya kupigwa kengele, hali ya kuwa anachukia, mimi usiku wake akanitembelea mtu. Mtu huyo yahmilu nakusan, mkononi mwake kachukua kengele, fi yadi, mkononi mwake. Fakultu lahu, mle usingizini, anasema Abdullah bin Zaidi, nikamwambia huyo bwana. Maana siku zote mtu usingizini linamjia jambo lile ambalo limemkaa moyoni. Ikiwa Qur'ani imekukaa moyoni sana, basi utashukia unaisoma usingizini bwana. Tena unaisoma sura ukizindukana unaijua hasa nilikuwa nikisoma aya gani sasa hivi. Jambo likukaa moyoni. Na kama utakukaa moyoni mchezo, basi wallahi mechi za football zinakujia usingizini, timu yako inafungwa hivi unaiona hivi. Maana ndio jambo lililalo usingizini. Na karata ziko zimejaa kifuani, basi unajiona tobwe karatani, wewe ndio unafungwa. Na kama kuna mambo mengine mengine ya kidunia, basi hayo ndio yatakayokuja usingizini. Hawa maswahaba dini imewajaa mpaka usingizini na wajia ile ile waliokuwa nayo moyoni mwao. Anasema nikamwambia mimi, fakultu lahu ya Abdullah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, atabiu nakusa, unauza hii kengele bwana, mimi na haja nayo, biashara kengele hii. Qala, yule bwana akajibu, madha tasna'u bihi, wewe kwani hii kengele kama mimi nitakuwa ninaiuza utafanyia nini wewe? Hayo mambo salama yake kuwa ni ndoto mambo hayo. Unamuuliza mtu kitu na kuuliza suala jawabu, alafu suala kwa suala juu yake. Yeye kauliza kengele biashara, anaambia utafanyia nini wewe kengele hii? Imekuhusu nini wewe, muuzie tu. Qala, yule akajibu, fakultu, nikamwambia nad'u bihi ila salati, sisi tukiipata hii tutaitumia kuitiana kwenye sala hii. Qala, yule mtu ambaye alikuwa ni malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia, afala adulluka, je, mimi sikujuilishi ala ma huwa khairu min dhalika, juu ya jambo lililokuwa bora zaidi kuliko hii kengele. Angalia uzuri sheria ya adhana inapopewa usheria wake vipi inaanza. Angalia jambo la kidini wapi linakotoka, halafu watu watumie mchezo wa kutamka maneno watakayo katika minada ya alfajiri, waimbe nyimbo, wasome hivi, wabweke hivi. Hii sheria wanaijua wapi itokako watu? Ni jambo ambalo ameliidhinisha Mwenyezi Mungu kwa maneno maalum. Masahaba ilibidi wayaone usingizini mambo yale. Anamwambia afala adulluka ala ma huwa khairu min dhalik, sikujulishi jambo lilokuwa bora zaidi kuliko hilo. Qala, akamwambia fakultu lahu, nikamjibu bala, kwa nini usimjulishe? Mjulishe. Qala, Yule malaika akamwambia, takulu, basi utakuwa ukisema katika kuwaita watu kwenye swala, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ili akamalizia maneno ambayo adhana zetu aghlabu yake tumeichukua adhana hii sisi, na ziko namna mbili tatu za kuadhini, lakini hii sisi ndio tulioikamata ni ndio. Anasema Bwana Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbihi, thumma staakhara ghaira ba'idin, kisha yule bwana akajiweka nyuma kidogo, lakini si mbali na mimi. Qala, baada ya kunyamaza kitambo pale, si mbali sana, kisha akanambia, takulu idha uqimatis sala, na utakuwa ukisema pale swala itapokuwa inakimiwa, mtakuwa mkisema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Akampa na iqama kabisa pale. Na hii iqama ndiyo inayofuatwa katika misikiti mingi, ndio iliyozoeleka. Ziko namna ya kukimu zilizothibiti kwenye hadithi za Mtume aina mbili tatu hivi, lakini hii ndio iliyozoeleka, nayo ni ndio, si makosa, lakini tutaziona na nyingine vile vile. Anasema falamma asbahtu, Abdullah bin Zaid huyo, nilipoamka asubuhi, ataitu Rasulallahi, nikamwendea Mtume wa Mungu haraka sana kwa niloyaona usingizini yani. Fa akhbartuhu bima raaitu, nikampa habari kwa niloyaona. Faqala, Mtume akanijibu akanambia, innaha la ru'ya haq, ndoto yako ni ya kweli kabisa Abdullah, insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu. Faqum ma'a Bilal, simama sasa hivi pamoja na Bilali, faalqi alayhi ma raaita, msomee yale uliyoyaona usingizini, fayuadhinu bihi, ili yeye Bilali aadhimie maneno hayo. Fa innahu anda sautan minka, kwani yeye Bilali ana sauti kali zaidi kuliko wewe. Hapa Mtume anaashiria muadhini awe na nguvu ya sauti, awe na sauti kali ya kufika mbali. Akishakuwa mtu mzima ana sauti bora, asalimu amri, aserende, awachie vijana bwana. Yataka adhana mtu aliyokuwa kashiba na mwenye powerful voice, akinguruma basi watu wanapata habari, mwamba huyo yuko juu adhana sasa hivi, kumekucha, twendeni kwenye sala. Sio naadhini pale tabu tabu tu, kuna mashaka, pumzi na kupaa. Mtume anamwambia mfundishe Bilali kuadhini, kwa sababu Bilali anda sautan minka, ana sauti na nguvu zaidi kuliko yeye. Qala, anasema bwana Abdullah bin Abd Rabbi, faqumtu ma'a Bilali, nikasimama pamoja na Bilali, faja'altu ulqihi alayhi, nikawa namtamkia maneno hayo ya adhana, wa yu'adhinu bihi, na yeye Bilali akawa naadhini kuwaita watu. Qala, maana ilikuwa wakati wa sala ushafika pale, akamwambia mtamkishe Bilali. Ikawa pale Abdullah bin Abd Rabbi anatamka pole pole, Bilali yeye kwa nguvu. Sasa yale maneno yakaanza kusikilikana mitaani, adhana ile. Fasamia bidhalika Umaru, Saidna Umar akasikia adhana ile kwa mara ya mwanzo. Wa huwa fi baitihi, naye yuko nyumbani kwake. Fakharaja, akatoka Saidna Umar yajurru, anapita akiburura, ridaahu, nguo yake ya juu hakuivaa vyema, hakutia mikono vizuri kwenye kanzu, anapita kiburura chini kwa ile haraka, anakimbilia kule kuna ile adhana. Alipofika kwa Mtume anakula yamini, anasema walladhi ba'athaka bilhaqi, naapa ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa jambo la haki, laqad ra'aytu mithla alladhi, laqad ra'aita mithla alladhi ara, na wewe umeliona kama niloliona mimi ya Rasulullah. Na mimi usiku ule kucha nilikuwa nikiyaona hayo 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 matamko haya. Qala, akasema, faqala an-nabiyyu, akasema Mtume, falillahi alhamdu, basi kwa Mwenyezi Mungu ndiko kunakostahiki sifa zote, kujalia sheria za dini yake kuwafikiwa mpaka ndani ya nyoyo za wale waja wake wema wa mwanzo Waislamu. Akaifanya adhana limekuwa muwafaka na Waislamu wenyewe.
Sisi waje watoke ghafla makaburini mwao kina Saidina Umari na Mtume na kina Bilali, waje watukute tunavyobweka alfajiri, tunavyoleta hayo mazogo yetu alfajiri. Huyu mara kasema balaa gani, huyu katika adhana kamtia Saidina Ali waliyullah, huyu mwingine anawaambia watu maneno hivi hivi na hivi na hivi, waje watokeze wenyewe wale watukute tunavyobweka alfajiri. Sijui watatufanya nini. Maana Saidina Umar kawahi kupiga watu mikwaju walipoanza kukusanya.